Upasuaji wa mwili wa Shantel Nzembi umevumbua kuwa mtoto huyo wa umri wa miaka 8 alinyimwa pumzi kisha akanyongwa hadi kufa.
Mpasuaji mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor ameelezea familia.
Wakati hayo yakiarifiwa, majasusi wamemkamata mshukiwa wa 4 wa utekaji nyara na mauaji hayo ya kinyama yaliyotekelezwa siku 5 zilizopita mjini Kitengela. Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Mwanahabari Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Ni siku 5 sasa tangu kifo tata cha Shantel Nzembi, mtoto wa darasa la pili. Familia yake bado inatafuta majibu. Na leo juhudi za kusaka majibu ziliwafikisha katika hospitali ya Shalom Athi River kulikolazwa mwili wa kitinda mimba wao. Upasuaji umefanyiwa hapa. Upasuaji ulichukua muda wa saa 1:30 hivi.
She was suffocated with the blockage of the nose and the mouth until she died. So we've also collected some samples. It's not very clear whether she was raped, but we've taken some samples for further analysis so that we can establish that.
Wakati huo huo, serikali imeanza mipango ya mazishi. Shantel atazikwa wiki ijayo. Majasusi nao wamemtia mbaroni mwanamke mshukiwa wa 4 mkuu katika utekaji nyara wa Shantel uliopelekea mauaji yake ya kutisha baadaye. Mshukiwa huyo alikamatwa na maafisa wa DCI Ijumaa mchana katika maficho yake mjini Kitengela baada ya kuripotiwa kukataa kujisalimisha. Inaripotiwa kuwa ndiye aliyechora mpango mzima wa kumteka nyara Shantel mnamo tarehe 29 Mei na kumtesa kwa saa 41 kabla ya kumuua kinyama.
Na wale walikuwa marafiki Shantel, wale walikuwa wanacheza nawe kwamba hao ndio huyo mama ndiye alimchukua. Hivyo ni kumaanisha tuko na mtu mshukiwa kamili ule tunafikiria yeye ndiye alifanya haya mauaji.
Kukamatwa kwake kunajiri saa 24 baada ya washukiwa wengine watatu kunaswa, mwanamke mmoja na wanaume wawili. Rose Wangoi, NTV.